E bwana, karibu sana mtazamaji wa JC Media Africa. Mimi naitwa JM, unaweza ukaniita Juhudi Chama. Moja kati ya video ambazo zina trend sana ni hii video ya Alikiba akiwa anaimba wimbo wa Joellwaga. Moja kati ya kitu ambacho kinawatia nguvu sana hawa waimbaji wa gospel na kufanya mziki wao pia uheshimiwe. Lakini nadhani ni jana pia Harmonize alitoka kuposti pia kwamba Joellwaga anafanya watu waone mziki wa gospel ni rahisi sana, lakini pia anafanya nyimbo za gospel pia kwenye kutazamwa zishike nafasi za juu. Hii inakuwa ni nafasi nzuri sana kwa Joellwaga, maana tuliona nadhani baada ya Kikeke kuposti kwamba atakuwa naye kwenye kasri la Kikeke, na wengi hatukutegemea kwamba pengine watakuwa pamoja na Alikiba. Hii imekuwa kama surprise kwa mashabiki wa gospel, lakini pia mashabiki wa Joellwaga baada ya kuona kwenye hii interview wanakutanishwa Joellwaga pamoja na Alikiba. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba video nzima hii tumekuwekea hapa mbele, hebu itazame.
Ina motivate, ina inspire
Mm.
Kabisa.
sana watu ambao wanajitafuta na vile
Mm.
Mm.
vile ambao tayari walishajipata.
Mm.
So wote wawili waliojipata wanafikiria kwamba of course niko sawa na kila kitu, lakini sitabaki kama nilivyo.
Kweli.
Umenielewa?
Yeah.
There's a day naweza nikawa niko kitandani
Mm.
Mm.
na kila kitu, of course nitajilipia bili, lakini naumwa.
Yeah.
Umenielewa? Lakini wale ambao hawana kitu vile vile
Bado
wanasema mimi natafuta sana, lakini kwa nini wengine wamepata?
Yeah.
One day I'll go and I'll through.
Kabisa. Kabisa.
Umeelewa eh? Siku moja atatoboa.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Umeelewa? So ina inspire watu, mimi pia umeniinspire sana na naupenda huo wimbo na napenda the fact kwamba unaelewa Mungu anatenda nini kwa wanadamu.
Sana. Very true.
Kwa sababu the only thing ambayo inanifanya mimi vijana wananiambia mbona uzeeki?
Hata mimi nimehamasika. Mm.
Nitakwambia leo. Nakwambia ni kweli. The fact ambayo wa vijana wengi nikikutana nao naambia hii huyu naye yupo lakini mbona hazeeki?
Yuko vile vile.
Ni kwanza
Mimi nimeanza kukuona niko darasa la pili na upo hivyo hivyo.
Unaona sasa?
you see, kwanza ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu la kwanza.
Yeah, yeah.
Mungu mwenyewe ameamua labda niwe mfano kwa watu wengine, lakini muda umeenda na watu wanaelewa.
Yeah. Yeah. Yeah,
Mm.
Lakini pia nilianza kuimba nikiwa mdogo.
yeah. Yeah.
Lakini ukiachilia hilo, mimi pia nimeshika dini kaka.
Mm.
Yeah, yeah.
Si kwamba ndo nimeshika sana dini, lakini Waislamu tunaishi kwa kadari.
Lakini umeshika.
Kadari maana yake tunaamini kwamba kila ninalolifanya sasa hivi nina plan ya kwenda gym, lakini Mungu ndo anajua kama nitafika ama sifiki.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na napokosa pesa Mungu anajua kama sina.
Yeah, yeah, yeah.
Umeelewa? Lakini wanasemaga Mwenyezi Mungu akupe ukilema akakukosesha mwendo.
Mwendo, yeah.
Mm.
So kama sina natafuta, lakini kama nikikosa wakati natafuta atatokea mtu atanipa.
Yeah.
Lakini kaa ukijua kwamba yule mtu alichokupa ndio yale willing ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna mtu atakupa kwa sababu umekosa sasa hivi.
Ndio. Yeah. Yeah, yeah.
Mm.
But next time ukitafuta utapata, na hakuna mtu atakuja atakupa.
Utapata, yeah.
Do you get?
Yeah.
Yeah.
So that's kadari.
Yeah.
You need to understand ili kucontrol your stresses. Watu hawaelewi kwamba stress ni part of our body.
Yeah.
Mm.
Japokuwa haiko mwilini kwetu, lakini iko ndani ya mwili.
Ndani.
Umeelewa? Haiko nje ya mwili lakini iko ndani. We living with it.
Yeah.
Asiyekuwa na stress ni mtoto mdogo na chizi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah. Yeah.
So you must understand ili uweze kuishi vizuri duniani. Usi create stress. Of course automatically we do create kwa sababu ya kutokuheshimu muda. Una njaa na una vidonda vya tumbo, unasikia uvivu kwenda kula. Baadaye you will need what you will need? Vidonge.
Vidonge bwana.
Na nasikia vidonda havina dawa sijui.
Dawa.
Eh, miti shamba.
Utaanza kulalamika, utakunywa maziwa, unaumwa, unashurutisha watali, umeshajicreate stresses. The only thing you need is to control and manage your
Mm.
Your stress.
stresses.